Yaani mwanamke mpaka saa 6 usiku upo nje, eti upo bize unalewa, afu huna hata wasiwasi. Yaani wewe ngoja nikufikishe pale kituoni, akili zako zitakukaa sawa. Nadhani leo itakuwa ndo mwisho.
Jamani, we mwanajeshi unasema nini? Sikusikie vizuri. Alafu hii gari yako ina mziki kwani? Weka mziki watu tu enjoy. Weka mziki, weka mziki.
Kwa hiyo wewe unajifanya unajiamini sana, yaani nikuwekee mziki. Unaona upo kwenye starehe hapa? We uwe makini kabla sijakuanza huku kwenye gari.
Mi hapa nilipo hata sikuelewi. Nishakwambia weka mziki watu tu enjoy. Ukileta leta ubishi, ukileta ubishi shauri yako. Nishakwambia weka mziki, mi ni enjoy. Safari hii, safari ya mbali, tunatakiwa tu enjoy bwana. Hii safari ya mbali. We mwanajeshi, unakuwaje mshamba bwana? Weka mziki.
Okay, kwa hiyo mi mshamba. Endelea tu kujiongelesha, muda sio mrefu utaanza kulia, na hayo maneno yako yote unayozungumza hayo yatakukosti.
We Ashura, unasema nini wewe? Sikusikii vizuri Ashura. Ongeza sauti, ongeza sauti.
Kula leki walai, yaani unaniita Ashura? Unaniona na hii combat unathubutu kuniita Ashura? Hii itakufanya wewe ujutie sana siku yako ya leo.
Oh, sorry, sorry. Nimekuita Ashura. Ah, sijajua. Kumbe Mwantumu, ati Mwantumu. Kumbe Fatuma. Sorry, Fatuma. Sometimes tunachanganya mambo mengi kichwani.
Kuda deki, yaani unanipandisha mashetani, nitakachokufanya hapa utaamini.
We Fatuma tu, huna hata cha kunifanya hapa. Mi niko ngangali, wakunigusa nani? Mi ndo Banks wa kijiji chote. Utaniambia nini wewe Ashura?
Sawa sawa, muda sio mrefu utajua mimi na wewe ni nani Ashura.
Mungu wangu, nimefikafikaje hapa? Afu mbona kama hapa ni sero? Afu mashavu yanauma. Sijui amenifanya nini. Afu nimefikafikaje hapa? Mbona sikumbuki chochote? Takuwa nishayatimba. Afande, shikamoo. Samani, nimejikuta niko hapa lakini sijui nimefikafikaje hapa. Nani alinileta hapa na nilikosa nini?
Wewe huyo unajifanya kuwa mnyenyekevu, wakati jana ulikuwa una mdomo unanijibu unavyojisikia. Vipi kwanza mashavu yako, maana nilivyokufikisha hapa nilikushughulikia mpaka sela zote zikaisha.
Mimi huyo nikamjibu mwanajeshi, sio kweli, utakuwa unanisingizia tu. Mashavu yangu yanauma sana, sijui hata nilifanywa nini.
Tena na bado adhabu bado zinaendelea, yaani nitakuadhibu kwa wiki nzima. Yaani ukikutana na hizi combat utakuwa unakimbia mwenyewe. Kwa hiyo hapo wewe ukae kwa kutulia tu, usubiria adhabu yako ya mchana.
Nisamee tu afande, nyumbani watakuwa wananitafuta sana.
Sahau kuhusu kusamehewa, wewe subiri adhabu zako ziishe, utaondoka.